Ni siku nyingine tena majira kama haya tunakutana pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Gani za Nyanza. Juma hili ninayekualika naitwa Hussein Karia. Habari ya hapo ulipo, habari ya hapo ambapo unaifuatilia Hope Channel Tanzania, habari ya hapo ulipo ambapo umeitegea ama umeweka rehani masikioni mwako AWR Tanzania, umechagua fungu lililo jema. Karibu sasa tuweze kuungana pamoja katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Kama ni hivyo basi, hivi leo tena katika dakika 60 ninakupeleka katika pale ambapo nimekuandalia siku ya leo. Hivi leo nipo mkoani Mwanza, lakini nasafiri hadi kufika pale wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Nakutana na Nyakalilo SDA Choir. Hawa watatubariki na watatupeleka kuweza kufahamu mambo mbalimbali katika masuala haya ya uimbaji kupitia Gani za Nyanza. Sauti kiongozi ndio ambayo sasa ipo masikioni mwako kuweza kufuatana na mimi. Hivi awali hii twende tukabarikiwa na ombi, nikirejea tutaendelea kusonga mbele. Mungu Baba uishie mahali pa juu, Baba wa mbinguni, nashukuru kwa ulinzi wako hata sasa umeendelea kunilinda, umeendelea kunibariki mimi na mtazamaji wangu na msikilizaji. Pia tuongoze tunapoanza kipindi hiki, kikawe ni baraka kwetu, kikawe ni chachu ya kutufanya kukumbuka kutenda yaliyo mema, ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni ujapo, kwani ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo naanza kipindi hiki nikiwa na nguvu, kwa sababu tayari nimeshapata ombi hili ambalo naamini kabisa kwamba linatuweka sawa, tuendelee kusonga mbele katika kipindi hiki hapa. Mimi naitwa Hussein Karia, mwenyeji wa kipindi hiki. Dakika 60 zinahusika kwa uzuri kabisa. Sasa basi, kama dakika 60 zinahusika, nini ambacho tunakwenda kukifanya sasa? Ni ule wakati wa kwenda kusikiliza nyimbo mbili mfululizo kutoka Nyakalilo SDA Choir katika albamu yao mpya ambayo wameitambulisha. Wakati fulani kwenye masikio yako unakumbuka kwamba ulisikia Nyakalilo SDA Choir. Yes, ni kweli ilikuwa ni albamu nyingine. Hii nayo ni albamu nyingine ambayo watakubariki nayo siku hii ya leo. Karibu tukabarikiwa na nyimbo mbili mfululizo za kuanzia.
Moto tunao, kuni tunazo, yuko wapi kondoo wa sadaka? Isaka Imani kama hiyo isiyo na mashaka safarini, Bwana atajipatia jibu la ajabu kwa Isaka. Alijua hakuna zizi Moria wala mfugaji yeyote nyikani. Ilitumika imani aliyoirithi kwa baba yake. Bwana, ninaomba imani kama hiyo isiyo na mashaka safarini. Bwana atajipatia jibu la ajabu kwa Isaka. Alijua hakuna zizi Moria wala mfugaji yeyote nyikani. Ilitumika imani aliyoirithi kwa baba yake. Bwana, ninaomba imani kama hiyo isiyo na mashaka safarini. Tumwinueni Yesu juu, tena juu, juu zaidi, ulimwengu wote umwone. Tumwinueni juu, tumwinueni Yesu juu, tena juu, juu zaidi, ulimwengu wote umwone. Tumwinueni juu, tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Musa yeye kule jangwani kamwinua nyoka wa shaba, waliomtazama wote hakika walipona. Musa yeye kule jangwani kamwinua nyoka wa shaba, waliomtazama wote hakika walipona. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, Mwenendo wa maisha yetu umwinue Yesu zaidi, wasio na matumaini tumwinue wapone. Mwenendo wa maisha yetu umwinue Yesu zaidi, wasio na matumaini tumwinue wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone.
Asante sana kwa nyimbo hizo mbili mfululizo, zinanifanya kwamba niendelee sasa kusonga mbele, na sasa tunakwenda kusikia kutoka kwa kiongozi wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakalilo. Je, anasemaje? Kwaya hii ilianza wapi? Inafanya nini? Itafanya nini? Ni mambo ambayo tunakwenda kuweza kuyasikia hayo na kuyafahamu kutoka kwao. Karibu tuweze kuungana pamoja. Hii ni AWR Tanzania na hii ni Hope Channel Tanzania kupitia kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Mimi ni Hussein Karia. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Barida Isoso, ni kiongozi wa kwaya hii Nyakalilo SDA Choir ambayo inapatikana katika halmashauri ya Buchosa. Jimbo letu ni Nyanza Gold Belt Field kwa maana ya NGBF kwa kifupi, au kwa Kiswahili tasema Nyanza ukanda wa dhahabu. Tunapatikana katika mtaa wa Buchosa kama nilivyosema. Kanisa Maria ni kanisa la Nyakalilo kwa maana Nyakalilo SDA Church ambalo linapatikana katika kijiji cha Nyakalilo. Kwaya yetu kama nilivyotambulisha, kwa maana Nyakalilo SDA Choir ilianza mwaka 2007 ikiwa na waimbaji wachache, waimbaji takribani 10, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya miujiza yake. Kadiri miaka ilivyozidi kwenda, kwa hii ilizidi kuongeza waimbaji, namba ya waimbaji ilizidi kuongezeka. Na chukua taarifa kidogo, kwa mwaka 2017 waimbaji walifikia takriban waimbaji 20, lakini mpaka ninapozungumza hivi sasa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu idadi inazidi kuongezeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana tuna waimbaji zaidi ya 33 wanaoimba hii kwaya ya Nyakalilo. Kwaya hii imefanya mambo mengi ya kiuinjilisti, lakini jambo kubwa ambalo tunaanza kama historia ya kwaya ni habari ya kutoa matoleo kwa maana ya audio recording pamoja na video shooting. Mpaka sasa ninapozungumza, kwaya hii imefanikiwa kuwa na audio 5 ambazo ziko tayari mpaka sasa, lakini pia video 3, kwa maana ya video ya kwanza ambayo ilienda kwa jina la Dalili, lakini vile vile video namba 2 ambayo ilitambulishwa kwa jina la S Dalili ya kwanza. Baadaye video namba 3 tulioitambulisha kwa introduction iliyopita, lakini sasa tunaenda kutambulisha video namba 3 kwa maana ya video ambayo inaenda kwa jina la Edeni Mpya. Katika mafanikio hayo ya audio recording pamoja na video shooting, Video na Nyakalilo SDA Choir imefanikiwa pia kufanya kazi mbalimbali za kiuinjilisti. Hii ikiwa ni pamoja na kujihusisha katika habari ya mahubiri ya nyumba kwa nyumba, maeneo mahalia, lakini pia kuhudhuria makambi ndani ya mtaa wetu, ndani ya jimbo letu. Hii ni kwa sababu tu ya kauli mbiu ya kwamba origin ya kwa hii ni ina jina la Sauti ya Wokovu, kwa maana kwamba tunatamani kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Isitoshe hivyo kwamba mpaka sasa pia tunahitaji kufanya kazi ya Mungu, kwa maana kwamba kwa maeneo yote yale ambayo yatahitajika, kwa namna ambayo Mungu itampendeza, tutaweza kufika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumeshatengeneza kauli mbiu ya kwamba hatujawahi kufeli, kwa maana kwamba kanisa lote ambalo kimsingi watapendezwa na kazi yetu ambayo tunaifanya njia ya uimbaji, wakituita tunaitika, na kwa maana hiyo tuko tayari. Na kwa uchache tu, kama tutahitajika mahali popote pale ambapo tunahitajika kufanya kazi ya Injili, tunapatikana. Kuna kwa njia ya mawasiliano ya namba za simu ambazo naweza nikazitaja kama kiongozi wa kwaya, ambazo ni 0760 24 13 82. Naweza nikazirudia kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji. Kwa mawasiliano kama kiongozi wa kwaya ni 07 60 24 13 82. Kwa namna yote ambayo ukipenda kazi na kutuhitaji kwa ajili ya huduma ya kiuimbaji, unakaribishwa sana. Lakini pamoja na hayo yote, kwaya hii imefanikiwa kuingiza nyimbo YouTube. Tuna akaunti yetu katika YouTube, na jina la akaunti linaenda kwa Nyakalilo SDA Church Choir. Kwa hiyo unavyoingia YouTube utaandika hilo neno nililolitamka kama maana Nyakalilo SDA Church Choir. Kuna matoleo yetu humo, baadhi ya nyimbo ambazo tumeshawahi kurekodi na kushuti utazipata humo.
Asante sana kiongozi wa kwaya kutupeleka hapo. Tumefahamu hayo ambayo mumeyapitia. Mungu awabariki na muendelee kusonga mbele katika kufanya kazi yake. Sasa basi, kama ni hivyo, sasa twende tukaweze kusikia kutoka kwao, kwa maana kwamba waimbaji hawa hasa katika wimbo ambao unabeba album hii ambayo kiongozi wa kwaya alikuwa anaizungumzia hapo. Twende tukaweze kusikia wimbo utakaohusia sasa ni ule wimbo ambao unabeba album. Twende tukabarikiwe na wimbo huo. Kirejea naendelea kusonga mbele.
Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha. Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha.
Dunia yetu haikuwa hivi, ni kwa sababu yako Shetani imepoteza ubora wake tuliyopewa na Baba mwanzo. Dunia yetu haikuwa hivi, ni kwa sababu yako Shetani, ona imepoteza ubora wake tuliyopewa na Baba mwanzoni.
Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha. Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha.
Chakula chetu alotupa Baba, mboga, matunda ili tujengwe, lakini leo twamwaga damu ya viumbe visivyo na hatia. Chakula chetu alotupa Baba, mboga, matunda ili tujengwe, lakini leo twamwaga damu ya viumbe visivyo na hatia.
Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha. Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha.
Habari njema, tutabadilishwa tena, tutafanana na Mungu. Hakuna chozi wala huzuni, hii yote yatakuwa mapya milele. Habari njema, tutabadilishwa tena, tutafanana na Mungu. Hakuna chozi wala huzuni, hii yote yatakuwa mapya milele.
Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha.
Mpya mpya mambo yote, kuna siku
Kuna siku Baba ameahidi ataturejeshea Edeni mpya, tutaishi naye tukisahau haya mambo yote yanayotutisha.
tutaishi mambo yote tutaishi.
Asante sana kwa wimbo huo. Huo ndio wimbo unaobeba album Mwalimu wa Kwaya, Kiongozi wa Kwaya. Kumbuka Unapatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria. Mmerekodi Santuri Sauti, Santuri Muonekano. Santuri Sauti nikisema hivyo namaanisha ile mnaosema nani, audio. Audio. Tumerekodi audio yetu moja. Hiyo hiyo ndio ambayo naizungumzia. Lakini nikisema Santuri Muonekano ni picha ambazo unaziona hapa. Hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Na kama ni hivyo basi tumia namba ya 0759005127, itakuwa ni vizuri kabisa kuweza kushiriki nami hapo. Sasa basi, kama umeshafanya hayo, nipigie simu hapo, nitumie ujumbe. Haya niliyofanya Nyakalilo nitakuja kuyafanya hapo kwako. Karibu. Sasa hivi twende tukaweze kusikia kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kwa maana ya kwamba hapa ndipo ambapo tunasema kwamba ndio uti wa mgongo wa kipindi. Ndio katikati ya kipindi, na hapo ndipo kuliko na kiini cha kipindi. Tufahamu mengi kutoka kwa mwalimu ambaye tunakuwa naye katika kipindi hiki. Anafundisha kwaya, anamfundisha mtu mmoja, anafundisha kikundi. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Karibu.
Kwa majina naitwa Phineas Ruben Ngereja, ni mwalimu wa kwaya hii ya Nyakalilo. Nimefurahi sana kuwepo katika kwaya hii. Binafsi ninapenda kuimba toka utoto hadi hivi tunavyozungumza, ninaendelea kuitumikia kwaya hii. Kuna faida nyingi ambazo ninaziona katika uimbaji nikiwa pamoja na kwaya hii. Katika uimbaji ninaendelea kumshukuru Mungu tu kwamba ninaendelea kubarikiwa. Katika kwaya hii kuna vitu vingi ambavyo ninaendelea kuviona Mungu akinipigania katika maisha ya kumtumikia. Nimeanza kuimba kama nilivyotangulia kusema nikiwa mdogo hadi sasa hivi ninaendelea kuimba, na ninamshukuru Mungu kwamba kila hatua anakuwa pamoja nami kuiongoza kwaya hii kuelekea katika hatua ambazo zinaendelea kuonekana kila kunapokucha. Yote hayo ni mapenzi ya Mungu ili kwamba jina lake liendelee kutukuzwa. Katika albamu ya tatu tuna wimbo unaosema usitoke kanisani. Kuna watu ambao wakati fulani wakiona makwazo, wakiona kama wametendewa ndivyo sivyo, wanaamua kuliacha kanisa. Utakaposikiliza wimbo huu utakutia matumaini kwamba kanisani ni mahali sahihi ambapo hupaswi kutoka mpaka Yesu anaporudi. Na katika wimbo huu pia tumejaribu kugusia maisha ya Nuhu. Nuhu aliishi katika mazingira magumu, akiwa katika hali mbaya ya wanyama na fujo na kelele zote, lakini Nuhu hakutoka mpaka pale Mungu aliporuhusu Nuhu aweze kutoka. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayesikiliza katika kipindi hiki, niendelee kukualika kwamba endelea kuifuatilia kwaya hii, utabarikiwa na yako mengi ambayo utaendelea kuyaona Mungu akitenda kwako kwa kusikiliza. Niliyojifunza katika uimbaji mpaka hapa nilipo, ninaona kwaya inaendelea kukua. Ni tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa katika kipindi cha nyuma hadi leo. Na hata mimi mwenyewe naendelea kuangalia hata namna nilivyokuwa ninaandaa nyimbo kipindi cha nyuma sio kama ninavyoandaa nyimbo sasa hivi. Kwa hiyo ninaona mafanikio ambayo Mungu anaendelea kunitumia katika utendaji huu wa kazi.
Siku moja Yusufu na Mariamu wakirudi kutoka Yerusalemu, wakashangaa kufika nyumbani kwao, mtoto Yesu hayupo pamoja nao. Wakarudi huku wakimtafuta kwa ndugu zao wasimwone. Habari njema walipofika hekaluni, wakamkuta mtoto Yesu akifundisha. Habari njema walipofika hekaluni, wakamkuta mtoto Yesu akifundisha. Usitoke kanisani, tulia, tulia, makwazo hayana budi kuja. Tulia kanisani, hapa ni mahali palipo bora pa kukutana na Mwokozi. Usitoke kanisani, tulia, tulia, makwazo hayana budi kuja. Tulia Palipo bora kukutana na Mwokozi. Maisha yake Nuhu safinani, kavumilia kelele za ndege, harufu mbaya ya vinyesi vya wanyama aliyokuwa pamoja nao safinani. Hakuthubutu Nuhu kutoka nje, alisubiri kwa imani. Tung'ang'ane tuwe ndani ya kanisa, tukiingoja sauti ya matumaini. Tung'ang'ane tuwe ndani ya kanisa, tukiingoja sauti ya matumaini. Usitoke kanisani, tulia, tulia, makwazo hayana budi kuja. Tulia kanisani, hapa ni mahali palipo bora kukutana na Mwokozi. Usitoke kanisani, tulia, tulia, makwazo hayana budi kuja. Tulia kanisani, hapa ni mahali palipo bora kukutana na Mwokozi. Usitoke kanisani, tulia, tulia, makwazo hayana budi kuja. Tulia kanisani, hapa ni mahali palipo bora kukutana na Mwokozi.
Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana kwetu sisi walimu, nikiwemo na mimi, lakini pia usomaji wa maandiko matakatifu, ili kwamba unapotunga wimbo wako usimlenge mtu fulani, bali umwinue Yesu ambaye ndiye anastahili sifa na heshima. Hatua ambazo ninazifanya nikishirikiana na uongozi wa kanisa, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mwimbaji anakuwa na Biblia pamoja na mwongozo na kuvisoma vitabu hivi ili kwamba viweze kuisaidia kwaya hii kukua, kusogea katika ukamilifu ambao Mungu anahitaji tuuishi. Ushauri wangu, kitu cha kwanza, mwalimu wa kwaya anapaswa kuwa karibu sana na uongozi wa kanisa, hususan mchungaji, mzee wa kanisa. Lakini kikubwa ninachotamani kurudia ni unyenyekevu. Tutambue tu kwamba katika muziki ndipo shetani alipoweka maisha. Kwa hiyo walimu wengi tunakuwa na viburi, tunapokuwa tunainuliwa, basi wakati fulani tunaweza tukajiona kwamba sisi tunaweza pasipo Mungu. Niombe tu walimu wenzangu wanaonitazama na kunisikiliza, unyenyekevu ingekuwa ni silaha yetu kubwa ya kuzifanya kwaya zetu ziweze kupiga hatua kuelekea katika mafanikio makubwa. Mshukuru Mungu ndiye aliyewaunganisha watu hawa. Naamini kwa nguvu zangu na uwezo wangu nisingeweza, lakini pia namna ya ninavyowachukulia. Wako watu wa hali ya chini, wako watu wa hali ya juu, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa namna ninavyoshirikiana nao sionyeshi ubaguzi wowote wa kupendelea kundi fulani, bali wote ninawakusanya pamoja, na kupitia unyenyekevu huo basi Roho wa Mungu anaendelea kuiunganisha kwaya kwa ajili ya kusonga mbele. Jambo la msingi ni kuikubali sauti ya Mungu. Tukubali maonyo. Pale ambapo neno linaposema hapana, sisi kama walimu na kama waimbaji tunapaswa kusikia kwamba hiyo ni sauti ya Mungu na wala sio sauti ya mchungaji au sauti ya mtu fulani. Tukubali tu kwamba yale yanayokuja kwa ajili ya kuturekebisha, kuturudisha kwenye msingi ni sauti ya Mungu, tunapaswa kuitii. Wito wangu ni kwamba walimu wa kwaya pamoja na waimbaji wote tuwe wasikilizaji na watendaji.
Tusisikie na kuacha, tusikilize na kutenda. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikatutoa mikononi mwa Kristo ni kudhani kwamba kwaya inaweza ikaishi yenyewe bila kutumia neno na wala bila kuwa chini ya uongozi wa kanisa.
Asante sana mwalimu kwa kuweza kutufikisha hapo. Naamini kabisa kwamba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ameweza kusikia hayo mnayoyapitia na hayo ambayo wewe kama wewe yamekujaa mpaka ukaweza kuyatoa na kuweza kufundisha waimbaji wako. Naam, kama ni hivyo nilivyokuambia awali kwamba nipo na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakalilo. Sasa ndipo ambapo ninakupeleka kule ambapo tunaweza kufahamu yule ambaye alifika mapema kwenye hii kwaya na yule ambaye amefika hivi karibuni kwenye hii kwaya. Amejiunga baada ya kuona wenzake wamejiunga, naye akaamua aweze kujiunga. Twende tukawasikie.
Naitwa Miriam Mgara Hatari. Mimi ni mwimbaji. Napenda kuimba. Nilianza kutamani kuimba nilipokuwa mdogo. Kadri nilivyokuwa nikiwaona waimbaji au watu wakiimba kanisani, nilivutiwa sana na uimbaji. Hata hivyo, nilitamani nitakapokuwa mkubwa niwe mwimbaji. Nilijiunga na kwaya hii mwaka 2021. Hata hivyo, namshukuru Mungu kwa hatua hii, kwa sababu Mungu anaendelea kunitendea mambo makubwa katika uimbaji wangu. Tunazo nyimbo nyingi, lakini miongoni mwa wimbo ninaopenda ni wimbo wa Dinari. Wimbo wa Dinari naupenda kwa sababu hapa duniani Mungu ametupatia kazi ya kufanya, lakini pia wote tutalipwa dinari moja. Hata hivyo, nikualike wewe mtazamaji na msikilizaji unanisikiliza, ubarikiwe unapoendelea kufurahia kipindi hiki, lakini pia nikualike uendelee kubarikiwa na wimbo huu wa Dinari.
Kuna dinari moja moja kwa wafanyakazi shambani. Wanafika asubuhi, wanafika mchana, na waliofika jioni, wote dinari moja moja kwa utumishi wao. Kuna dinari moja moja kwa wafanyakazi shambani. Wanafika asubuhi, wanafika mchana, na waliofika jioni, wote dinari moja moja kwa utumishi wao. Tangu Habili na manabii, mitume na watakatifu waliolala, mimi na wewe na watakaoamini kesho, wote twangoja dinari moja tu. Tangu Habili na manabii, mitume na watakatifu waliolala, mimi na wewe na watakaoamini kesho, wote twangoja dinari moja tu. Tuepuke kubaguana, kwa kuwa malipo ni sawa. Mimi ndiye mwanzilishi, amini zamani, hayo hayakusaidia. Wote dinari moja moja, uzima wa milele. Tuepuke kubaguana, kwa kuwa malipo ni sawa.
Uzima wa milele. Tangu Habili na manabii, mitume na watakatifu waliolala, mimi na wewe na watakaoamini kesho, wote twangoja dinari moja tu. Tangu Habili na manabii, mitume na watakatifu waliolala, mimi na wewe na watakaoamini kesho, wote twangoja dinari moja tu. Tangu Habili na manabii, mitume na watakatifu waliolala, mimi na wewe na watakaoamini kesho, wote twangoja dinari moja tu.
Jina langu ni Ruben Phineas, mwimbaji wa kwaya hii ya Nyakalilo. Nimejiunga na kwaya hii 2023. Ninapenda kuimba. Nimeanza kuimba ningali mdogo, nimeimba Adventurer, Pathfinder, lakini pia hata katika shuleni nimeimba kule sekondari, kwaya Asa. Kiukweli napenda kuimba. Ninapenda kuimba kwa sababu nimeona baba yangu, mama yangu wakiwa wanaimba katika kwaya mbalimbali. Kiukweli sasa mimi napenda kuimba. Na wimbo naopenda katika album ya tatu ni wimbo wa Utukuzwe. Naupenda kwa sababu ni wimbo unaomuelezea Mungu wetu, ni wimbo unaofanya watu kumsifu Mungu na unaelezea sifa za Mungu kiukweli.
Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa.
Mchana na usiku uliweka mianga mikubwa ituangaze, ukaziweka nyota katika makundi, zikawa kama maua. Hakuna awezaye kuyafanya haya, ni wewe Baba wa mbinguni.
Mchana na usiku uliweka mianga mikubwa ituangaze, ukaziweka nyota katika makundi, zikawa kama maua. Hakuna awezaye kuyafanya haya, ni wewe Baba wa mbinguni.
Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa.
Miezi 9 tumboni mwa mama yangu, nikila pia na kunywa, joto la mama likiniburudisha na kunipa pumziko. Hakuna awezaye kufanya haya, ni wewe Baba wa mbinguni. Miezi 9 tumboni mwa mama yangu, nikila pia na kunywa, joto la mama likiniburudisha na kunipa pumziko. Hakuna awezaye kufanya haya, ni wewe Baba wa mbinguni.
Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa.
Ardhi imejaa mifupa ya watu walio waaminifu. Kwa neno lako utawaleta tena ili wapokee taji. Ni nani awezaye kuyafanya haya? Ni wewe Baba wa mbinguni. Ardhi imejaa mifupa ya watu walio waaminifu. Kwa neno lako utawaleta tena ili wapokee taji. Ni nani awezaye kuyafanya haya? Ni wewe Baba wa mbinguni.
Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Utukuzwe ewe Mungu wetu, unastahili sifa. Matendo yako hayasimuliki, unastahili sifa. Tumwinueni Yesu juu, tena juu, juu zaidi, ulimwengu wote umwone. Tumwinueni juu, tumwinueni Yesu juu, tena juu, juu zaidi, Ulimwengu wote umwone, tumwinueni juu. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Musa yeye kule jangwani kamwinua nyoka wa shaba, waliomtazama wote hakika walipona. Musa yeye kule jangwani kamwinua nyoka wa shaba, waliomtazama wote hakika walipona. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Mwenendo wa maisha yetu umwinue Yesu zaidi, wasio na matumaini tumwinue wapone. Mwenendo wa maisha yetu umwinue Yesu zaidi, wasio na matumaini tumwinue wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone. Tumwinueni kwa wenye njaa, tumwinueni kwa wenye shida, kwa wagonjwa pia nao yatima, tumwinue Yesu wapone.
Haya, mara baada ya kuweza kuwasikia hapo, ndipo ambapo nami naendelea kusonga mbele vile ambavyo sina hiana katika kipindi hiki. Basi tunakwenda kumaliza kipindi hiki, dakika 60 zinayoyoma hivyo. Tumeanza na Bwana tukamaliza na Bwana. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ndivyo ambavyo tunaendelea kulisifu jina lako. Tubariki, tuongoze, tulinde, na hata msikilizaji na mtazamaji, hebu ukambariki. Nyimbo hizi zisiwe ni maburudisho kwake, kwa kuwa si dhamira hiyo, bali zikawe chachu ya kumhubiri na kumwandaa katika ufalme wa mbinguni.
Tubariki, tuongoze, kwa nini ombi letu kwa Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, sina la ziada. Na unaosikiliza AWR Tanzania, sina la ziada. Ndivyo ambavyo naelekea ukingoni mwa kipindi hiki ambacho kilianza takriban dakika 60 zilizopita. Kama ni hivyo basi, mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya, tumia fursa hii ya pekee kwako katika 0759005127. Itumike nambari hiyo vizuri. Ikitumika vizuri, nitakufikia hapo ulipo katika jukwaa hili huru la waimbaji ambalo basi ndipo ambapo wanatuambia yale ambayo wanayafanya katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Mimi nikomee hapa, endelea kubarikiwa na yale tuliyokuandalia hapa studio.